Mbinguni
Naomba. Jamani, naomba kutumia kidogo, naomba tusogee nyuma kidogo. Naomba niwaombe Mheshimiwa January Makamba, Mheshimiwa Jokate, Mheshimiwa Nape, Afande Msangi, Mheshimiwa Mama, naomba karibu tafadhali sana. Naomba tafadhali Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Naomba ingie ndani, Mheshimiwa mkurugenzi vile vile naomba ingie ndani pia. Wengine naomba tafadhali sana. Naomba tafadhali sana. Tutasikia kinachoendelea ndani, hatutakuwa na muda mrefu sana hapa. Na kama mmesikia hata ameongea kwenye microphone karibu yangu. Ndugu wanaomba mwili dakika 10 tu, alafu baada ya hapo tupeleke ukahifadhiwe pale Lugalo. Tafadhali sana. Haya, naomba vijana wale nguvu tusaidie tafadhali sana kushusha mwili.
Angalieni nani tunapoweka kitu tunapoelekea. Angalau
Naomba wote tutoke nje.
Naomba wote tutoke nje. Wote. Wote tutoke nje. Wote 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 toke nje. Makamera man tu wabaki watoke. Nashi tena shone nje, suka na nje wote. Wote jamani. Wana dakika 10 tu hapa. Wote wote nje, wote nje. Wote nje. Haya, funga funga.
Tunaombeni watu wapishe njia na tunaombe wale ambao sio husika wapungue ndani. Baada ya hapo tutasikiliza taratibu kutokea ndani,
Yes sir. Bado muri funga.
na baada ya taratibu za ndani mwili utatoka na kuelekea hospitali ya Lugalo.
Haya, block block. No no no. Please please. Hamna atakayeingia. Alice kapiga.
Lucas,
Nani watu watoto.
Naomba ufunge moyo.
Yeye ingia wala funga mlango. Antonio. Antonio Nunes.
Antonio Lucas, Antonio,
Antonio yuko ndani.
Alex yule kule.
Ah, no. Ameita mtu kwa ajili ya kusaidia kuone Antonio na huyo nani. Maki told we have only have 10 minutes guys. Umeelewa? Antonio Nunes.
Antonio Lucas,
Antonio Nunes.
Yuko ndani.
Antonio Nunes.
Antonio.
Anakuja, amwambie wae. Sasa.
Jamani, tunaomba tuwe wasikivu,
Sikiliza. Huu mlango haina shida kuna ingia mtu.
tunaomba tuwe wasikivu.
Haya, Antonio simama hapa. Kibonde, Antonio huyo hapa.
Yeah. Tunaomba tuwe wasikivu, tunaomba tuwe wasikivu.
Ah, okay sawa.
Nimeomba watu wengine wote watoke nje.
Nimesema watu wengi wangetoka. Eh. And then wataenda hivi. Mheshimiwa.
Jamani, naomba niseme mawili matatu. Wanafamilia, naomba utulivu kidogo. Siku ya leo kiukweli ni siku ya masikitiko makubwa sana ndani ya nyumba hii. Huyu anayelala hapa leo ni mtu ambaye amekuwa ni mtu muhimu sana ndani ya nyumba hii. Tumepoteza rafiki, kaka. Kwangu mimi sijui nisemeje, ni pacha wangu mimi. Leo kwa masikitiko makubwa sana tumempoteza. Kwa heshima tumeiomba familia at least mpite, apite aiage nyumba yake, kwa sababu kesho na kesho kutwa kutakuwa na majukumu mengine mengi ambayo hakutakuwa kuna urahisi tena wa kumuona hapa. Lakini yeye kama mtu ambaye alikuwa muhimu ndani ya nyumba hii, aliyeshiriki katika kuijenga nyumba hii, ni lazima iage nyumba yake. Ana nyumba ya baba yake, ana nyumba ya kwake na ana nyumba hii. Kwa hizi nyumba tatu ni lazima ashiriki katika kuziaga hizo nyumba tatu. Tuliiomba familia na nawashukuru familia kwa kukubali kwamba apite katika nyumba hii kusudi aweze kutuaga sisi na nyinyi muweze kumwaga. Nafikiri sio siku ya kusema, mengi yameshasemwa sana, sijui mimi niongeze nini. Sina cha kuongeza. Mengi yamesemwa, kila mtu amesema, kila mtu amesema. Na mengi mazuri mmeyaona. Na hii ni fundisho hata kwenu nyinyi muone. Mazuri huwa yanalipwa mara nyingine hata hapa hapa. Aliyoyafanya mmeona, mmeona barabarani, mmeona kote. Wakina mama wanalia, wakina mama wanasukuma gari. Yote ni ishara ya mambo mengi mema aliyoyafanya. Namuomba Mungu sana amweke mahali pema peponi. Nafikiria Kibonde kuna ratiba ya haraka na naomba tuchukue muda mfupi sana kwa sababu kiukweli anatakiwa kwenda kupumzika sasa. Naona kwa heshima tuchukue muda mfupi wa kupita na kutoa heshima zetu humu ndani and then tuendelee na mambo mengine. Nafikiri Kibonde mna ratiba nyingine.
Naomba ratiba yetu kama nilivyoeleza pale awali kwamba itakuwa ni fupi sana. Hatutapata nafasi ya kuweza kufungua mwili leo, tunaomba radhi. Tutafanya utaratibu huo kesho nyumbani. Tulisema asubuhi mwili utapelekwa, na nyumbani ukifika familia watapata nafasi ya kuona na kutoa heshima, alafu baadaye tutachukua kwenda sehemu ambayo umma wote wa Tanzania watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Hapa tutakachoomba tu, ratiba yetu ni fupi sana. Naomba Anthony Nugas ukaanza kwa ajili ya dua. Muombe Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu.
Naomba salamu alaikum. Naomba kwa niaba ya familia ya Ruge Mutahaba, ndugu, marafiki na wote tuliojumuika hapa, kwa imani ya dini ya Kiislamu, naomba tumsomee Kul huwallahu tatu, iwe ni shifaa, iwe ni wepesi, iwe ni baraka, iwe ni weupe kwake yeye mbele ya Mwenyezi Mungu atakapokwenda pale ambapo Mwenyezi Mungu anajua zaidi anapokwenda kukaa yeye. Alfata biniyati alqabul wa qada'i kulli sul wa ma'mur wa salahi shu'un dhahiran wa batina ila habibina shafi'ina nuru maulana Muhammad Mustafa. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma ghafir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma ghafir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma in kana mu'minatan fazid fi mu'minat wa in kana musiatan fatajawaz anhu wa laqihim bi rahmatika ridaka hatta tabayyana ila jannatika arhamar rahimin. Allahumma arzuqna bi kulli harfin min alqur'ani halawa wa bi kulli juz'in min alqur'ani jazaa. Allahumma arzuqna bi kulli alfi ulfa wa bil ba'i baraka wa bita'i tauba wa bita'i thawaba wa bijimi jamala wa bil hay hikma wa bil khay khaira wa bidali dalila wa bisini saada wa bishini shifaa wa biswadi sidqa wa billami lutfa wa bimimi mau'idha wa binuni nura wa binuni nura wa binuni nura wa bilwaw wusla wa bilhai hidaya wa bilya'i yaqin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya muthabbit alqulubi thabbit aqdamana ala dinika alislam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana Antonio Nugaz. Naomba sasa kwa niaba ya kwa imani ya Kikristo naomba nimwombe Mchungaji Harrison Haris Kapiga tafadhali sana.
Asante sana. Heri ya wafu wafao katika Bwana, na siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache sana na zimejaa mateso mengi. Tuko hapa kwa sababu tuna matumaini, ndugu yetu amelala na kuna siku ambapo Mungu atamwamsha, tutamlaki pamoja na yeye mawinguni. Kwa hiyo utulivu wakati tunasema neno la shukurani, kwa sababu tulikuwa tunakutana na Bosi Ruge hapa kwenye corridor, na Ruge anampenda Mungu, vipaumbele ameweka vyote mbele. Kwa maana hiyo itakuwa vizuri tunamaliza naye kwa Mungu. Naomba tuombe tafadhali. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante Kristo kwa sababu kazi yako huwa haina makosa. Ulimfahamu Bosi Ruge hata kabla hajaumbwa tumboni kwa mama yake, hata kabla ya misingi ya ulimwengu. Ulifahamu Bwana angezaliwa mwaka 1970 na angefariki mwaka 2019, na ile dash ndiyo thamani ya maisha ya Ruge aliyoishi hapa duniani. Tumeona kila mtu amezungumza, amesema ni kwa sababu Bwana ulitamani aishi na ameyafanya yote. Tungetamani kumwona anaendelea kuishi, lakini Bwana, kazi yako haina makosa. Tunasema asante kwa sababu ulimleta Ruge, vigezo na masharti umezingatia, ameishi kwa kipindi ambacho ulitaka aishi na umetamani, umeamua apumzike leo. Tunakushangilia kwa sababu ya maisha yake. Kristo Yesu, unajua amemalizaje safari ya kwake. Tunaamini kabisa amemaliza vizuri kwa sababu ya shuhuda ambazo tumezipata. Tunamkabidhi mikononi mwako. Utaendelea Mungu wa mbinguni kuzungumza naye, utamkaribisha mahali pako pazuri pa kuketi, na tunaamini kabisa kuna siku tutakutana naye. Baba, utusaidie tuliobakia sisi kuwa na uhusiano mzuri na watu ambao tunaishi nao, kwa sababu maisha yetu ni mafupi. Tukitembea tumeweka viburi, tukiweka mabega juu havitatusaidia, kwa sababu kuna siku na sisi tutalala. Tusaidie mahusiano yetu na wengine, na Ruge Bwana umpumzishe kwa amani. Tunaomba haya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Thank you.
Asante. Naomba moja tu kwa ajili tu ya mdomo kwa ajili ya kupiga picha. Naomba ndugu wasimama kwa tafadhali sana, waheshimiwa, naomba wasimame tu kuzunguka eneo hili au tupate picha moja tu mara moja, alafu baada ya hapa nitaomba tutasaidiane kunyanyua mwili na kurudisha kwenye gari tayari.
Naomba watu wengine wote mpaka makameraman please. Naomba mtakaobeba naomba mshike kwa
Bebeni kwa chini kabisa.
Subirini kidogo, nataka tuendelee kupungua. Naomba tengeneze.
Jamani, tunaomba njia kidogo hapo. Tunaomba tutanue njia hapo.
Sogea kidogo. Sogea kidogo.
Kidogo kidogo, sogea kidogo, sogea tanua. Kidogo kidogo, sogea. Kidogo kidogo, space.
Nani Patrick? Gari iko nje kule tena hivi. Gari iko nje. Hai sawa eh.